Number two, it gives you direction. Wakati unajua Mungu anakupatia direction. Direction kama gani? Aha. Yes. Direction ya kufanya kazi yake. Ingine? Yes. Unaongea polepole. Direction ya kuishi na watu. Kujua kuishi na watu. Kuna ingine natafuta. Yes? Hey, very good. Kujua namna ya kuepuka maovu. Na vijana ndio wamejawa na maovu. Kujua namna ya kuepuka maovu. Maovu kama gani? Maovu kama gani? Yes. Uasherati. Kumbe mnajua hii maneno. Yes. Wizi. Kumbe mnajua hii maneno. Yes. Kuua. Hey, hey. Hapa? Ha? Abuse. Kufanya nini? Kudanganya. Yaani kumbe kuna maovu chungu mzima kwa hao watu wenye wamekaa. Hey. Yaani kuna maovu chungu mzima kwa hao watu wenye wamekaa. Ile mikono imekuwa juu inatosha kusema kila mtu anaweza taja maovu yake. Mungu anakupatia direction. Na ile direction moja tumesema ya kwamba kuepukana na maovu. Kuna moja yenye bado hamjaniambia na kuna mbili yenye bado hamjaniambia. Yes? Ha? Tuko kwa maovu. Maovu ndio nataka. Uchawi, uzinzi tu wewe unarudia. Yes? Ha? Kupigana. Sasa wacha niwaambie hii. Mbona hamuniambii devil worshiping pia ni maovu? Kwa nini hamjaniambia devil worshiping pia ni maovu na iko ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati uhusiano wako na Mungu ni mzuri, utawezeshwa kuambiwa hapa ni kubaya, usiende. Na nimekuja kugundua ya kwamba watoto wetu wanajipata kwa devil worshiping kwa sababu uhusiano wao na Mungu haiko sawa. Wakati uhusiano wako na Mungu ni sawa, utakumbuka ya kwamba huyu rafiki mahali anataka kunipeleka ni pabaya. Lakini wewe huko tu kwa sababu hauwezi mtu wa kuomba. Uhusiano wako na Mungu ni mbaya. Rafiki anakushika mkono, leo saa 6 twende, mnaenda wapi? So ukuwe tu na akili ya kumuuliza tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaingia kwa devil worshiping, wengine wetu huwa hatujui, tunajipata tuko ndani. Uhusiano wako na Mungu ndio utakuokoa. Utambue ya kwamba huyu mtu ameniomba kitu fulani, lakini sio kwa nia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mmoja akaniambia, madam, unajua ukiingia kwa devil worshiping the first 2 years huwezi jua kama uko huko. The first 2 years huwezi jua kama uko ndani, kwa sababu the first 2 years wewe ni raha tu, unazungushwa tu ndani ya raha. Kama ni pesa unapewa, kama ni chakula unapewa, kama ni mavazi unaamuka iko pale, kila kitu unaamuka tu unaipata. Sasa huwezi jua haraka kama wewe umeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu akiwa devil worshiper na huyu hayuko, siwezi tofautisha. Hao watu wanafanana. Na wakati wanafanana, wewe hautajua huyu ndio ako ndani na huyu hayuko ndani. Na pia hauwezi ukajua huyu ndio aliingiza huyu na huyu ndio akaleta huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, atakuwezesha wewe kuepuka yale maovu. Atakupatia direction na atakwambia ya kwamba hapa usikae na huyu, kwa sababu ukiwa ndani ya maombi hata rafiki mbaya utamjua. Ukiwa kwa maombi, rafiki wa kukupeleka kando na neno la Mungu utamtambua tu akifika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utakuwa umemjua wewe, sasa utaendelea na maombi na mwenyewe ataanza kufall back, mwenyewe ataanza kutoka, kwa sababu atajua ya kwamba huu moto yenye iko hapa ni kali, siwezi kaa. Bwana Yesu asifiwe. Na moto gani yenye ni kali? Ni wewe, uhusiano wako na nani? Na Mungu. Ndio utafanya ukuwe na moto. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtoto mwingine akaniambia, madam, unajua huko tuko na departments mingi mingi tu. Kumbe wakiwa huko pia kuna departments wako ndani. Kuna department ya kuingiza, kuna department ya hasira, kuna department ya kumwaga damu, kuna department ya kuleta nyama. Hizo zote ziko kule. Na for the first 2 years hautajua kama uko huko, kwa sababu wewe utaona tu kila kitu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu kibinafsi ni wa muhimu sana. Wakati Mungu anakupatia direction, atajua ni mahali gani unataka kuelekea. Atajua ni kitu gani unatakikana kufanya na ni kwa wakati gani. Ile maovu inatupata ni kwa sababu hatujaweza kutambua uhusiano wetu na Mungu. Wacha niseme hivi. Kuna umewahi watu malele? Umewahi watu wanaitwa malele? Mnawajua? Mnawajua vizuri sana. Sasa uhusiano wako na Mungu ukiwa sawa, utapatikana kwa hiyo group. Ama kuna malele hapa? Kuna yeyote hapa? Hawezi patikana hapa, si ndio? Hawezi patikana hapa. Nimesema kuna malele hapa? Hapana. Hawezi patikana hapa, si ndio? Hawezi patikana hapa. Anaweza patikana, anaweza hawezi patikana, lakini hatuwezi tukajua, si ndio? Inategemea uhusiano wako na Mungu. Ukijipata kwa lesbianism, kumaanisha uhusiano wako na Mungu ni mbovu. Nimeona poster mahali lesbians wanaenda kumeet. Nimeona hiyo poster. Nani ameona hiyo poster? Nani ameiona? Yes, kuna mtu ameiona. Nani mwingine ameiona? Lesbians wanaenda kumeet 24th. Night of 24th. Na wana meet Bungoma town hapa. Na hiyo poster imechorwa vizuri sana na wasichana warembo tu kama wenye niko ninaona hapa. Na imepeana namba, if you want to join, piga hiyo namba iko pale. And the fee is 2000. Fee ni ngapi? 2000. Na wamepeana mpaka contact. Na wenyewe wako kwa poster vizuri sana.
Lesbianism wanaenda kumeet night of 24th hapa Bungoma town in one of the hotels. Sasa nikupate wewe mtoto mwenye ninajua, nikupate wewe praise and worship, nikupate wewe choir member, nikupate wewe youth leader, sijui ninapata mwingine ni nani huyo ako pale. Ukiona akili yangu itasoma nini? Ha? Yaani nikikupata uko pale, kumaanisha akili yangu itakuwa inaniambia nini? Nitakuwa ninaangalia uhusiano wako na Mungu. Sasa mtoto mrembo tu umejiweka tu kwa posta hapo. Yaani mtoto mrembo tu na ni mzuri sana. 24th December, wakati watu watakuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hawa watakuwa kule kwingine. Yaani ninaomba tu Mungu kweli, mtoto wa GBF asipatikane hapo. Mtoto wa GBF asipatikane hapo. Na wewe kuepuka kupatikana pale, utakuwa umeangalia uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakataa tu. Si ni kitu tu unaweza kataa. Si ni kitu tu unaweza kemea. Kwa sababu hiyo ni demonic. Hiyo sio kitu ya kawaida. Niliangalia hiyo posta na nikahuzunika sana. Yaani niliangalia hiyo posta nikaisoma na nikaisoma na nikaisoma. Kwanza hata niliituma kwa mtandao wa GBF. Ndio tujue hawa watoto wetu wasikuje wakapatikana kule. Na kila mtu mwenye ako hapa, tafadhali usipatikane huko. Na kama uko na mpango ya kwenda, utuambie tu saa hizi, tunakusaidia tu kuomba saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu unafaa kuchunguza sana. Wakati haya majaribu yanakuja, si ati yanakuja kwa wewe mwenye hujui Mungu, yanakuja tu kwa wewe mwenye unajua Mungu. Lakini tuko na uwezo wa kuaibisha shetani.
Amen.
Tuko na uwezo wa kukataa shetani.
Amen.
Tuko na uwezo wa kupinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msichana mrembo vizuri hivi, mbona upatikane kwa lesbianism? Ha? Ama niulize, ni nini inaweza fanya mtu akaenda akapatikana kwa lesbianism? Ni nini? Peer pressure. Na peer pressure ni nani? Si ni wewe na wewe na wewe mwenye mmekaa hapa. Ha? Mwingine ananiambia tamaa ya mwili. Ni tamaa ya mwili? Ni nini? Ha? Heartbreak. We. Poor company. Kwa sababu malele wawili wanajuana. Hata vile mumekuja hapa hivi, kama kuna malele wanajuana tayari. Yaani unaona vile mmekaa hivi. Unaona tu vile mmekaa hivi. Kama kuna malele hapa tayari washajuana. Huyo kijana yangu wa kule kwingine aliniambia, unajua madam, wakati niliingia nilisimama darasani na simu yangu. Nilisimama darasani na simu yangu. Sasa nimeweka sign fulani kwa hii simu. So nikifanya hivi, wale wenye hawajui obviously hawatajua ni nini kiko kinaendelea. Lakini mwenye ataona hii sign, kwa sababu sisi wote tumeingia hapa tukiwa wageni, mwenye ataona hii sign atajua yeye ni member. Yaani tuseme kule kwingine pia wako na signs zao. So hata kama tumekaa hivi, lakini kuna mmoja ako ndani, mwenzake akijua anaona tu sign ya Yake, na atajua huyu ni mfuasi. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu utakuwezesha wewe kutambua yale maovu na utaepukana nayo. Psalms 32:8. Yes.
Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Ngoja, nitakufundisha na nitakuonyesha njia ambayo unatakana kufanya nini? Kuendea. Kumaanisha sio njia zote sawa kwako. Kuna njia ambayo utaonyeshwa na kuna njia ambayo utafundishwa, ile yenye itakufanya wewe ukae ukiwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ambayo nitakufundisha na kuna njia ambayo nitafanya nini? Nitakuonyesha, ili wewe ujue ya kwamba hii njia sistahili kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikipita hii njia ninaenda pia kuanguka. Nitakufundisha na nitakuonyesha njia ya kufanya nini? Ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utajua njia ya kuendea, utatambua ya kwamba kuna mahali utaingia na kuna mahali hautaingia. Kwa mfano hiyo posta ya lesbianism, wewe kama mtu mwenye umekaa ndani ya kanisa, uhusiano wako ni mzuri na Mungu, atakuonyesha hapa sio mahali pa kuingia. Wakati watu wanafanya mzaa mzaa ambayo haina ukimungu ndani, wewe hautapatikana pale, kwa sababu amesema atakufundisha na atakuonyesha njia ya kuendea. Mungu akuonyeshe njia ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufundishe njia ya kuendea ili usije ukapatikana ndani ya yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uhusiano wako ni mzuri, wewe na Mungu wako, anapokuonyesha njia atajua huyu ni wangu. Na unajua mtu akiwa ni wako atajua tu hapa tu ndiye anatembelea, hafai kwenda mbali na mimi. Hapa tu ndio unatakana kupitia, haufai kwenda mbali na hapa, kwa sababu yeye mwenyewe atakuonyesha hiyo njia ambayo unataka kufanya nini? Kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi pita kwa njia mbaya? Wangapi wamewahi pita kwa njia mbaya? Ile tu katika hali ya kushughuli shughuli tu, ukajipata tu umepita kwa njia mbaya. Nimeona mkono hapo, nimeona ingine hapo, nimeona ingine hapo. Mwingine na kule kwingine. Wewe wa white, tuambie ulipita kwa njia gani mbaya? Si tuko tunajifundisha. Njia gani mbaya ulipita? Simama utuambie. Hata mwingine pia atatuambia njia gani mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siku moja nilijipata kwa njia mbaya. Na siku fulani ilikuwa matanga jirani ya mama yetu mbali kiasi. Sasa nika vile tulikuwa tumezoea kwenda usiku.
Maliza tu.
Sasa Tukakutana na wenye mtaa hapo watakuhara. Sasa hiyo ndio njia mbaya.
Wenye mtaa ni kina nani? Ha?
Vijana wa mtaa.
Ha? Majangili. Nataka mtu mwenye amepita njia mbaya atupatie example. Yes, wacha tuone hapa.